Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa An-Nur Online TV, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi cha Mwanamke na Jamii, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe mtazamaji kupata kujua mambo mengi, harakati nyingi zinazohusu mwanamke. Siku hii ya leo katika kuelezea na kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa naye ndugu yetu katika imani Bi Fatma Mdidi ambaye atatuelezea kuhusiana na swala zima la vipi tujiandae katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke na Ramadhani ndio mada ambayo siku hii ya leo ataielezea na ataichambua vipi mwanamke anatakiwa aelekee, vipi mwanamke anatakiwa ajiandae katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, apike tu au aswali tu? Mimi siyajui hayo, namkaribisha Bi Fatma Mdidi kuelezea hayo yote. Naitwa Nasra Pembe, tuwe sambamba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Shukrani zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, mfanya atakalo, asiyeulizwa kwa alifanyalo, alwahidul ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba zake na ahli zake na wote watakaoshika mwenendo wake mpaka siku ya malipo. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niende moja kwa moja katika mada ambayo tumekusudia kuwafikishieni watazamaji wetu wa An-Nur TV Online. Mada ambayo iko mbele yetu leo ni kuhusiana na mwanamke na Ramadhani. Mada hii imekusudiwa kumuandaa mama, dada ama mwanamke wa Kiislamu namna gani afanye maandalizi katika kuuendea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwanamke ni mimi na wewe, na Ramadhani ni mgeni, ni mgeni wetu ambaye siku si nyingi atawasili kwa wale ambao watawafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufikia katika mwezi huu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe wote kuudiriki mwezi huu na kuufunga na kupata fadhila zake. Sasa sisi wanawake, kwanza kabisa tunayo sifa ya kupokea wageni. Hata katika nyumba, baba wa nyumba anapokuwa na wageni wake lazima amshirikishe mkewe katika maandalizi ya kumpokea mgeni. Ina maana kumpokea mgeni ni katika sifa za mwanamke. Sasa je, tumejiandaaje sisi kumpokea mgeni huyu? Je, tunajua mgeni huyu atakaa siku ngapi? Je, tunajua lengo la kuja kwake? Lakini je, tunajua huyu mgeni anapokuja ana miiko gani? Maana anaweza akawa anakuja mgeni nyumbani kwako, hali hiki anakula kile. Kwa hiyo maandalizi yako yataendana na sifa ya mgeni ambaye anakuja kwako. Maswali haya majibu yake ndio yatakayotupa picha halisi ya namna gani sisi wanawake tumpokee mgeni huyu mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika Qur'an, katika Surati al-Baqara, sura ya pili aya ya 183. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saum, funga, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyama ma'dudat. Hiyo funga yenyewe ni masiku machache tu. Ukitazama hizi aya zinatupa picha ya huyu mgeni wetu anayekuja, lengo la kuja kwake ni lipi, lakini pia kwamba mgeni huyu ni mgeni ambaye hatokaa na sisi muda mrefu, ni mgeni ambaye atakaa kwetu kwa muda mfupi sana. Tujiulize kwanza, kina mama, zimepita Ramadhani nyingi, Ramadhani na Ramadhani na Ramadhani, lakini je, sisi wenyeji wa Ramadhani, sisi kina mama wa Kiislamu, aya inatuambia la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Je, Ramadhani hizi zilizopita zimetufanya sisi kuwa wacha Mungu? Ili tujitathmini katika Ramadhani hii inayokuja, tujiweke sawa kuweza kufikia lengo la funga ambalo si jengine bali ni kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Unaposema kwamba Ramadhani imekufikisha katika uchamungu, maana yake ni nini? Kwamba mwezi mmoja wa Ramadhani umefunga, lakini kuna miezi 11 baada yake mpaka unakuja kuikuta Ramadhani nyingine. Mafunzo ya uchamungu ulioyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuyaone katika hii miezi 11. Hapo ndo tutasema kwamba huyu mfungaji ameweza kufikia lengo la funga ambalo ni kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa huu uchamungu ambao umekusudiwa tuupate kupitia hii Ramadhani inayokuja, ambayo mbele nitakuja kueleza namna ya kumpokea huyu mgeni. Uchamungu huu ni upi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nimewalazimisheni kufunga ili muweze kuwa wacha Mungu. Uchamungu umetafsiriwa kwa tafsiri nyingi sana, lakini mimi nitaizungumza tafsiri nyepesi kabisa ya takwa, kwamba uchamungu ni kutekeleza yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na makatazo yao na kubakia katika mipaka. Ili tuseme kuwa huyu mtu ni mcha Mungu, maana yake huyu mtu awe ni mwenye kutekeleza yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yaliyoelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na makatazo yao. Yaani awe mtu huyu ni mwenye kufata yale Allah aliyoyaamrisha na mtume aliyoyaelekeza na mwenye kuyaacha ama kujiepusha na yale hayo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameyakataza na kubakia katika mipaka. Ina maana kwamba mcha Mungu ni yule ambaye anaishi ndani ya mipaka ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na kuacha yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ni kitu gani kitakachokurahisishia kuupata ucha Mungu? Ili iwe rahisi kwenda kuupata ucha Mungu ni kujilazimisha kumfanyia ihsani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihsani ni kitu gani? Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, kwani kama wewe humuoni basi yeye anakuona. Kwa hiyo unaposema kwamba muumini ili aupate uchamungu anatakiwa kumfanyia ihsani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana anatakiwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu amwabudu kana kwamba anamuona. Ina maana kama unamuona Mwenyezi Mungu huwezi kufanya kitu cha upuuzi mbele ya yule mkubwa wako, mbele ya yule unayemheshimu ikiwa anakuona. Sasa ni vipi Tusimfanyie Allah ihsani hali ya kuwa yeye ametufanyia ihsani nyingi? Hakuna jazaa ya ihsani ila ihsani. Hakuna jazaa ya wema ya kumtendea wema ila na we mtu aliyokutendea wema ila na wewe kumtendea wema yule aliyekutendea wema. Allah ametupa neema nyingi zinazoonekana na zisizoonekana. Allah ametujalia macho. Allah ametujalia sauti. Katika hiyo neema moja tu ya sauti, mwanadamu Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza kuituni sauti yake. Kuna wakati mpaka ukajiuliza ni yeye ama huyo aliyozungumza sasa ni mtu mwingine. Zote hizo ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametujalia nyayo. Tuangalie katika hii neema ya nyayo kwa uchache tu, kwamba unanunua kiatu ambacho kina nini? Kina soli. Lakini baada ya muda fulani ile soli inafanya nini? Inakwisha. Unanunua kiatu chengine, inakwisha. Unanunua kiatu chengine, inakwisha. Lakini nyayo yenyewe haiishi, siku zote iko pale pale, pamoja na kwamba unaitumia kila siku katika nyendo zako. Sasa Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani nyingi, hizo nimezitaja chache tu. Kwa ihsani hizi kubwa ambazo Allah ametufanyia, kwa nini na sisi tusirudishe ihsani kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ina maana kujitahidi kufanya yale tuliyoamrishwa naye na kuacha yale ambayo Allah ameyakataza. Kina mama wenzangu, mwezi wa Ramadhani ni kipindi cha kujifunza uchamungu, na miezi inayobakia ni miezi ambayo ule uchamungu tuliojifunza tunauingiza sasa katika utekelezaji. Hawezi kuonekana kwamba wewe ni mcha Mungu kama ni mcha Mungu wa Ramadhani tu. Ramadhani ndo unafanya ibada, Ramadhani ndo unajichunga na kufanya maasi, lakini kabla ya kuingia kwa Ramadhani umeanza kufanya maasi kuipokea hiyo Ramadhani yenyewe. Alafu baada ya kuisha Ramadhani au zile siku za mwisho za mwezi wa Ramadhani unaanza kujiandaa kwa maasi mengine utakayoyafanya mara tu Ramadhani itakapoisha. Hii ina maana kwamba wewe bado ile dhana ya kwamba lengo la swaumu ni kuupata uchamungu, uchamungu ambao utatakiwa uutumie baada ya Ramadhani kuisha, utakuwa hujaielewa. Sasa ni sababu zipi zinazotufanya sisi wengi wetu miongoni mwa wanawake kutokufanya matendo ya kiuchamungu ndani ya Ramadhani na hata baada ya kuisha Ramadhani na kuzikosa zile fadhila zilizokusudiwa zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sababu zipo nyingi, lakini mimi nitazitaja nne tu. Sababu ya kwanza ni wanawake wengi kutokuwa na maandalizi mazuri na ya kutosha ya kuipokea Ramadhani kabla Ramadhani haijafika. Kwamba wengi miongoni mwetu wanawake hatufanyi maandalizi mazuri na maandalizi ya kutosha ya kumpokea mgeni huyu, ama maandalizi yanayofanywa si yale ambayo haswa yamekusudiwa tuyafanye. Lakini jambo la pili ni kutokuzijua fadhila za Ramadhani, kwamba wanawake wengi hatujui fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tungezijua fadhila hizo, tusingekuwa tayari kuzikosa, kwa sababu huwezi jua faida ya jambo alafu eti ukaliacha tu jambo lile likupite. Lakini jambo la tatu ni kutumia muda mwingi jikoni, Kwamba wanawake tulio wengi, muda tunaotumia jikoni katika maandalizi ya futari na daku ni muda mwingi mno kuliko muda tunaotumia katika kufanya ibada na matendo yatakayotukurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kutupa ucha Mungu kama maandalizi ambayo tunayafanya jikoni. Mfano sasa hivi ukiangalia katika magrupu yetu mengi ya WhatsApp, wanawake wanaanza kuuliza recipes za vyakula mbalimbali, kwamba sijui njugu za nazi zinapikwaje, mtu anaelekezwa. Sijui mihogo wa nazi unafanywaje, sijui kitu gani kinapikwaje, katresi za nini sijui zinapikwaje. Yote hayo ni maandalizi ya vyakula tu, kiasi kwamba Ramadhani unaonekana ni mwezi wa mapishi. Ramadhani unaonekana ni mwezi wa kula sana na kupika sana, kiasi muda ambao wanawake wanakaa jikoni unakuwa ni muda mrefu sana ukilinganisha na muda ambao wanakaa kufanya mambo mengine ya kiibada. Lakini jambo la nne ni kutumia muda mwingi kwa maandalizi ya sikukuu. Ina maana kwamba wanawake wanatumia muda mrefu wa kuandaa vitu vitakavyofanywa katika siku moja tu ya sikukuu, na wanapoteza muda mwingi ambao wangeutumia katika ibada ambazo zingewapelekea kuweza kufikia lengo la funga ambalo ni kumcha Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa ni upi ufumbuzi wa jambo hili? Kwamba ili sasa tuweze kufikia lengo la swaumu kwa sisi wanawake wa Kiislamu, ni mambo gani tuyafanye? Hapa napo nitaelezea mambo manne. Jambo la kwanza ni kufanya maandalizi ya Ramadhani kabla Ramadhani yenyewe haijaingia. Ina maana mtu ajipange namna gani ataipokea Ramadhani kabla Ramadhani yenyewe haijafika. Lakini pili ni kutengeneza ratiba kabla ya Ramadhani haijafika, kwamba nini utafanya na nini hutofanya, utakifanya lini, utakifanya kwa muda gani. Ina maana kujiwekea kabisa ratiba yako ya yale mambo ambayo utayatekeleza na utayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la tatu ni kusoma na kuijua Ramadhani vizuri, kujua fadhila zake, kujua miiko yake, kujua nini kinatakiwa kufanywa, nini kinatakiwa kuachwa, mambo gani ambayo ukiyafanya yatakupa ile funga yenye thamani na kuweza kupata zile fadhila ambazo zimekusudiwa kupatikana ndani ya mwezi huu mtukufu. Lakini jambo la nne ni kujifanyia tathmini. Umejipangia mambo yako ya kufanya, usipojitathmini hutojua kama kweli haya niliyojipangia kuyafanya ninayafanya na ninayafanya kama nilivyojipangia, ama wapi ninakosea, wapi ninazembea, wapi nimekuwa mvivu. Kwa hiyo hiyo itasaidia kukufanya uweze kwenda vizuri na hatimaye uweze kufikia lile lengo lililokusudiwa. Sasa hebu tuyatazame haya mambo manne kwa upana wake, kwa sababu hapa ndo penyewe hasa kwenye kiini cha mada yetu. Tuanze na jambo la kwanza. Ni vipi tunafanya maandalizi kabla ya kuingia kwa Ramadhani? Katika kufanya maandalizi kabla ya kuingia kwa Ramadhani, hapa kuna kusanya mambo mengi. Jambo la kwanza ni kutia nia ya kuwa mcha Mungu na kuanza kujenga mahusiano mazuri zaidi kati yako na Allah katika huu mwezi wa Shaabani kabla Ramadhani yenyewe haijaingia, kwa sababu hilo litakusaidia kuwa tayari umo katika kutekeleza matendo ya kiucha Mungu, kiasi kwamba Ramadhani ikiingia basi hupati shida tena, yale mambo tayari umeshazoea kuyafanya kama ulikuwa huna mazoea ya kufanya. Lakini jambo la pili ni kuomba dua, kuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuwafikishwa kukutana na Ramadhani ukiwa na siha nzuri na salama, kwa sababu Ramadhani ikikufikia hali ya kuwa ni mgonjwa, hutoweza kuifunga vile inavyotakiwa, lakini hutoweza kutekeleza matendo ya kiuchamungu yatakayokufanya uweze kufikia lengo. Lakini jambo la tatu ni kujikumbusha fiqhi ya saum, ukajua nguzo za funga, ukajua sunna zake, ukajua miiko yake, ukajua mambo gani yanatakiwa kufanywa na mfungaji, mambo gani hayatakiwi kufanywa, mambo gani yanabatilisha swaumu, mambo gani yanapunguza thamani ya swaumu, na mambo gani ambayo hayaiharibu swaumu yako. Kujikumbusha na kuijua fikhi ya swaumu patakufanya uweze kufunga vizuri. Lakini jambo la nne ni kulipa madeni ya swaumu zilizopita. Wanawake wengi huwa wanazembea katika jambo hili. Mfano, hizi siku hizi za mwezi wa Rajab kuja kwenye mwezi wa Shaabani, nakutana na simu na meseji nyingi sana za mtu anakuuliza, mimi nina deni ya Ramadhani la mwaka juzi na la mwaka jana, siku zilizobakia hazinitoshi kulipa, nafanyaje? Sasa unajiuliza kwamba huyu mtu alikuwa wapi siku zote mpaka anakuja kuuliza leo siku hazimtoshi, wakati miezi ni 11. Tujalie unadaiwa siku zote 30, miezi 11, katika kila mwezi ukifunga siku tatu tu inakutosha kabisa kumaliza deni lako na siku nyingine kubakia. Lakini unakuta mtu mpaka inaingia Ramadhani nyingine bado ana madeni ya Ramadhani iliyopita. Na hili kwetu sisi wanawake ni mtihani, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanamke ambaye ameshafikia bale kufunga Ramadhani yote. Inatokea mara chache sana mtu kuweza kufunga Ramadhani yote, lakini atadaiwa Ramadhani ima kwa ile ada yake ya mwezi, atadaiwa Ramadhani mwingine kwa sababu ni mjamzito na ujauzito wake anaumwa, atadaiwa Ramadhani ana mtoto mchanga bado ananyonya, anaweza kudaiwa Ramadhani, Ramadhani imeingia ipo katika nifasi. Yote haya yanapelekea wanawake kuwa na madeni ya nini? Ya Ramadhani. Lakini jambo la nne ni kujipanga kutumia muda mchache jikoni. Kujipanga kutumia muda mchache jikoni. Ina maana kuna vitu vile ambavyo kwanza vinaweza kuandaliwa mapema, basi usisubiri kuja kuviandaa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfano, maandalizi ya viungo. Si mpaka kila siku ukifika muda wa kupika unatafuta hiliki ziko wapi ndo uanze kuzitwanga. Unatafuta sijui uzile uko wapi ndo unaanza kuutwanga. Sijui kitu gani kiko wapi ndo unaanza kukitwanga. Kwa mfano, kwa sisi wanawake wafanyakazi, una muda wa kazini, una muda mchache wa kupika. Saa ngapi unapata muda wa kufanya ibada? Lakini ukishafanya maandalizi tayari viungo vyako vyote umesha vitengeneza vizuri. Kila kinachotakiwa kuandaliwa mapema umeshakiandaa mapema. Maana yake utakuwa na muda mchache sana wa kukaa jikoni na kupika. Kwa mfano, vitunguu swaumu unavimenya kabisa, una friji lako unavitia ndani ya nini? Ndani ya friji. Baadhi ya vitu unasaga kabisa, unaviweka vizuri, inabakia kazi tu ya kutumia. Lakini sambamba na hilo, vile vile kujipanga kutokuwa bibi mapishi, kwamba wewe unakaa jikoni masaa 8, unapika futari 10, walaji wenyewe wawili au watatu ama wanne, kiasi kwamba si tu utapoteza muda mwingi jikoni, bali pia israfu ndani yake itakuwepo. Nakumbuka niliwahi kualikwa na rafiki yangu kipindi niko nasoma Unguja, amealika kwenda kufuturu, lakini akaniomba mimi nitangulie mapema nikamsaidie kupika. Mimi nikajua ni Upishi mdogo tu, maana mimi mwenyewe nimezoea, nishajipangia siku zote mimi naingia jikoni baada ya asri, na kabla ya magharibi niwe nimeshamaliza na nimeshapanga vyakula, nipate angalau dakika 10 15 za kukaa kwenye mswala kabla ya kuingia kwa swala ya magharibi. Yaani naingia magharibi inanikuta kwenye mswala. Unapata ule muda angalau wa kufanya adhkari kidogo kabla magharibi haijaingia. Sasa nimekwenda kule nikamsaidia upishi. Tulianza kupika saa 3 asubuhi, lakini mpaka unafika muda wa kufuturu hatujamaliza. Yaani unapanga vyakula vyengine bado vinatoka wapi? Jikoni. Yaani vinamaliziwa kutolewa jikoni ndo vinapelekwa uko kwenye mkeka ili watu wale. Vyakula vinaanza mwanzo wa mkeka mpaka mwisho wa mkeka. Maandazi ya kila aina unaoyajua wewe, chapati za kila aina, michuzi ya kila aina, sijui hizo kunde, maharage, sijui kitu gani, vote vipo hapo. Ni kupika na kupika na kupika mpaka unafika huo muda wa kula, hamu yenyewe ya kula haipo tena. Umeshasikiliza harufu za hiki, za kile, za kile, za kile mpaka zimekukinai. Watu wamekula hata robo ya kile chakula hawajakimaliza. Unaanza mtu kuhaha, kile chakula kilichobaki unampa nani? Kila aliyekuja anafungiwa chakula cha kuondoka nacho, lakini bado chakula kilibaki. Yote hiyo ni nini? Kwanza, muda wa kufanya ibada haukupatikana, ina maana hiyo siku imepotea. Lakini baada ya kufuturu umechoka hoi, hata muda wa kuamka usiku ukapata kiamu lail, ukapata tarawih hauwezi kupatikana. Kwa hiyo tujipange kutumia muda mchache jikoni. Futari 2 zinatosha. Kama wewe unataka kula vyakula vingi, vile vingi, lakini kila siku, sio vingi leo. Wewe unataka upate ule kachori, ule katlesi, ule maandazi, ule chapati. Kwani lazima vote vile siku moja? Leo pika chapati na maharage, kesho pika maandazi na mchuzi, kesho kutwa pika muhogo wa nazi, siku nyingine pika ndizi. Vile vyakula vyote utavila, lakini katika siku tofauti tofauti. Mpaka siku 30 za Ramadhani zinaisha, umekula vyakula vyote na umepata fursa nzuri kabisa ya kufanya ibada, kwa sababu unapopika kidogo huchoki, kwa unaweza kulala mapema na ukapata fursa nzuri. Lakini wako miongoni mwetu tuna kasumba kwamba hata kama atapika futari itabakia, hailiwi daku. Daku kinapikwa chakula chengine. Ama mimi siwezi kula futari daku. Kwanza nani aliyekwambia kwamba futari ni chakula fulani na daku ni chakula fulani? Hizo ni kasumba tulizojiwekea sisi wenyewe. Mimi nimewahi kwenda mahala kwenye nyumba moja ya Waarabu, nikakuta wao wali ndo futari, wanajipiga pilau lao, futari imefanya nini? Imeisha. Usiku daku ni tende na maziwa, habari imekwisha. Hakuna stress ya kupishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na unapata muda kabisa wa kutosha wa kufanya ibada. Lakini jambo jingine ni kufanya maandalizi ya sikukuu mapema. Kama Allah anakuwa amekujaalia kipato, maandalizi ya sikukuu yaanze tokea mwezi wa Shaabani, kiasi kwamba ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani huna presha ya kuanza kufanya shopping dukani kila siku. Wewe ni Kariakoo, unatoka Kariakoo hujapata unakwenda Tandika, unatoka Tandika hujapata unakwenda Manzese, kutoka Manzese unakwenda Buguruni. Yani mwanamke unazunguka mpaka ikifika jioni uhoi taabani na shopping haijakamilika, kesho unaanza moja. Unajikuta ile Ramadhani yako yote inaishia hapo. Lakini wale wanawake wenzangu ambao mmejaliwa neema ya kuwa mafundi, nyinyi ndio mjitazame zaidi. Usipojiwekea mipango, Wallahi hutopata muda kabisa wa kufanya ibada, na ibada yako kuu itakuwa ni kushonea watu nguo za sikukuu. Hutopata fursa ya kufanya ibada mchana, hutopata fursa ya kufanya ibada usiku, hutopata fursa ya kusoma Qur'ani, hutopata fursa ya kufanya adhkari. Kwa hiyo pesa kweli tunaitaka, lakini tuwe makini kujipangilia vizuri, ili kazi yako ile ya kushona basi ujiwekee muda maalum. Shona, lakini upate muda wa kufanya ibada zingine ili uweze kupata fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kingine ni kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale tuliyomkosea kabla ya kuingia kwa Ramadhani, ili Ramadhani inapoingia basi inaingia ukiwa safi, unafunga hali ya kuwa uko safi, huna makando kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tupate muda wa kufanya tauba, taubatan nasuha kwa yale makosa yote tuliyomkosea Mwenyezi Mungu ndani ya miezi yote hii 11, ili tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa salama na Mola wetu. Lakini kingine, kuombana msamaha sisi kwa sisi. Kwanza katika hili naomba nitoe kidogo angalizo. Wengi wetu tumezoea, tunawekeana mafundo, tunakuwa hatuelewani, alafu ikikaribia Ramadhani ndo tunaombana misamaha ya kinafiki, misamaha kwa njia ya meseji za WhatsApp. Mtu yuko Kigoma, wewe upo Dar es Salaam. Ndugu yangu, nakuomba kama kuna siku nilikusema vibaya, kama kuna siku sijui nilikusengenya, kama kuna siku sijui nilifanyaje, basi nakuomba unisamehe. Na yeye anakujibu nimekusamehe. Imetoka kwenye kinywa cha huyu, kwenye moyoni haipo. Msamaha tuombane kila siku. Msamaha tuombane kila tunapokoseana, ili inapoingia Ramadhani basi hatuna chuki, hatuna vinyongo baina yetu. Kila mmoja yuko safi kwa mwenzie. Hata unapomwomba ule msamaha wa dakika za mwisho, basi sio msamaha wa mambo ya mwaka mzima, bali wali moja ama mawili mliokoseana katika siku hizo. Lakini kitu kingine ni kujitahidi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine mmehasimiana, basi uhasama huo ufanye nini? Uishe na wote mrudi. Ina maana hapa ninazungumzia swala la kuunga udugu. Tujitahidi katika kuunga udugu na ujamaa, kwani haingii peponi yule mwenye kukata udugu. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tusiingie ndani ya Ramadhani tukiwa tumehasimiana sisi kwa sisi, ndugu na ndugu mwenzie, rafiki na rafiki mwenzie. Kwa tujitahidi tuingie katika Ramadhani tukiwa wasafi, tufanye maandalizi ya kutosha ili Ramadhani yetu iweze kuwa nzuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili nimesema ni kujiandalia ratiba. Ratiba ya yale ambayo utayafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siwezi mimi nikasema kila mtu awe na ratiba ya aina gani. Kila mmoja anajifahamu yeye mwenyewe, mambo gani ana uwezo wa kuyafanya na mambo gani hana uwezo wa kuyafanya. Lakini katika miongoni mwa mambo ambayo mimi nashauri tunaweza tukayaweka katika ratiba zetu, jambo la kwanza ni usomaji wa Qur'an. Kwamba jiwekee ratiba wewe mwenyewe kwa Ramadhani nzima, utasoma Qur'ani kiasi gani? Je, utasoma msahafu mzima mara moja? Ina maana juzuu moja kila siku. Je, utasoma mara mbili? Ina maana juzuu mbili kila siku. Jiwekee ratiba wewe mwenyewe. Na katika kujiwekea hii ratiba, kwa mfano, mimi nitasoma juzuu moja kila siku kwa wanawake wenzangu. Naomba nitoe angalizo, ratiba zetu hizi zinatakiwa zizingatie Kwamba kuna siku tutakuwa kwenye dharura na hatutoweza kusoma Qur'an. Kwa ukijiwekea kwamba nitasoma kila siku juzuu moja, kama ada yako ya mwezi ni siku 7, wewe utaishia kusoma juzuu 23. Huwezi kumaliza msahafu mzima kwa sababu utakuwa na siku 7 ambazo kisheria huruhusiwi kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo kwa kuliweka hili, basi bora ujiwekee juzuu moja na nusu, ili zile nusu nusu za kila siku ziweze kupaweka yani hapa panapopungua. Kwa utaweza kuzipata juzuu 30 au zaidi, ukaanza kurudia upya, kama angalau utajiwekea juzuu moja na nusu kwa siku, ama kama uwezo unao basi juzuu 2. Lakini kingine ni kujibidiisha katika swala za sunna. Wengi miongoni mwetu tunajitahidi sana kuswali faradhi, lakini hebu tujiwekee pia kuswali swala za sunna, kwamba tujitahidi isitupite kablia, isitupite baadia, tujitahidi isitupite dhuha, tujitahidi isitupite tarawih, tujitahidi tusikose kuswali qiyamu laili japo rakaa 3 za witri. Ujiwekee ratiba hiyo wewe mwenyewe. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata rakaa 12 za kablia na baadia ambazo mtu anazipata kwa siku. Lakini tutapata muda wa kupata swala za usiku kila siku, lakini pia tutapata muda wa kupata ule muda baina ya subhi na dhuhuri kwa kuipata swala ya dhuha. Lakini kitu kingine tujipangie istighfar, kwamba kila siku tuchukulie nitafanya istighfari labda mara 100, istighfari 50. Kama kila swala utafanya hivyo, maana kwa swala 5 utapata 250. Jiwekee mwenyewe kulingana na majukumu yako na kulingana na muda uliokuwa nao. Lakini kingine ni kufanya adhkar za kila aina, kufanya tahlil za kutosha, kufanya tasbih za kutosha na kufanya takbir za kutosha, ili kila muda wako basi uwe ni katika wale wenye kumdhukuru Allah Subhana wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawasifu wale wenye kumtaja, wadhakiruna wadhakirat, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanawake. Lakini kingine ni kujipangia kufanya dua, kwamba kila siku uwe unasoma dua za aina tofauti tofauti kulingana na wewe mwenyewe utakavyopenda. Lakini dua kubwa ambayo tunatakiwa kuisoma sana ni ile ya Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua ambayo ndani yake inakuomba msamaha mkubwa sana kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini kingine ambacho vile tunaweza tukajipangia ni kutoa sadaka, angalau kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa mfano, inawezekana ukawa huna uwezo mkubwa wa kiuchumi, lakini ukajiwekea kwamba mimi kila siku katika futari nitakayopika basi nitachukua kidogo nimpe jirani yangu. Utakuwa umetoa sadaka ya kumfuturisha nani? Jirani yako. Yule jirani yako kwa kumfuturisha kule, utakuwa kila siku umechangia kumpa chakula tofauti na kile alichopika yeye. Hiyo ni sadaka kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajipangia tu, mimi kila siku katika kile kile ninachopika nyumbani kwangu naongeza kidogo, kisha nitakuwa nampelekea jirani yangu na yeye apate kula futari tofauti na ile aliyoipika nyumbani kwake. Lakini unaweza ukajipangia kwamba mimi katika Ramadhani hii ya mwaka huu basi nitamvisha japo yatima huyu mmoja. Ukamtafuta yatima mmoja, wakati unaweka bajeti za nguo za sikukuu kwa watoto wako, basi na yeye unamwekea bajeti yake. Utapata fadhila za kutoa sadaka, fadhila za kumvisha yatima katika siku ya Idi. Kwa unaweza mwenyewe ukaangalia Kitu gani ambacho una uwezo nacho kukifanya katika swadaka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika swala hili la swadaka, naomba pia nitoe angalizo kidogo. Wengi miongoni mwetu huwa tunawakumbuka wasiokuwa wetu na kuwasahau walio wetu. Tunaambiwa swadaka inatakiwa ianzie wapi? Ndani. Tunaambiwa charity begins at home. Kwa katika mipango yako ya swadaka ianzie kwa watu wako wa karibu. Mama yako ujue anafuturu nini, baba yako ujue anafuturu nini, mama yako baba yako ujue watavaa nini katika siku ya Idi. Unatakiwa ujue kama una ndugu zako wenye hali duni, hao ndo swadaka yako uielekeze kwao kwanza kabla hujaielekeza kwa mtu wa nje. Lakini jambo jingine, kufuturisha. Unaweza ukajipangia kufuturisha kwa kadri ya uwezo wako. Kama una uwezo wa kufuturisha ukaita watu wengi kwa siku moja, kheri. Huwezi, unaweza ukamtafuta kijana huyu mmoja tu ambaye unamuona hali yake ni ngumu, ukajipangia kufuturu naye kila siku. Kwa hiyo ukamuondoshea shida ya futari, ikawa kila siku anakuja kufuturu nyumbani kwako kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho. Utakuwa umepata fadhila za kumfuturisha maskini kwa muda wa mwezi mzima wa Ramadhani. Si lazima ufanye kitu kikubwa, fanya kitu kilicho ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo haya ni miongoni tu mwa mambo ambayo unaweza ukayapanga katika ile ratiba yako ya kila siku, kwamba mimi kuanzia mwanzoni mwa Ramadhani mpaka mwishoni mwa Ramadhani, kujipangilia wewe mwenyewe kwamba nini utakuwa unafanya na nini utakuwa hufanyi. Jambo la tatu nilisema ni kusoma na kuijua Ramadhani, kujua zile fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili kupitia kuzijua uzitangaikie kuzitafuta. Kwa mfano, kama utasoma na utajua kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani matendo ya sunna yanalipwa kama matendo ya faradhi, na matendo ya faradhi thawabu zake zinaanzia 70 na kuendelea. Basi hilo litakufanya ufanye bidii ya kufanya matendo mengi ya sunna ili uweze kupata fadhila za kufanya sunna ambayo mahesabu yake kwa mwezi wa Ramadhani zinahesabika kama faradhi. Lakini ukisoma na kujua kwamba ndani ya Ramadhani kuna usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri, ambao usiku huu ni bora kuliko miezi 1000, kama anavyosema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qadri kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 3. Ukasema, ukasoma, ukajua inna anzalnahu fi Lailatul Qadri wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, kwamba hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa wenye cheo. Na nini kitakachokujulisha huo usiku wenye cheo? Usiku huu wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo utakuwa na ari ya kutaka kutafuta usiku huu na kuhakikisha umeupata. Na mimi huwa nasema siku zote, ili uweze kuwa katika nafasi nzuri ya kupata usiku huu, basi usichague siku. Kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya 30, kila usiku wake ujibidiishe katika kufanya ibada. Ukisema kwamba uache kumi la kwanza, uache kumi la pili, ulisubirie kumi la tatu, inawezekana Mwenyezi Mungu akaupitisha kabla ya kumi la tatu, utakuwa tayari umesha ukosa. Na kwa wanawake wenzangu, napenda niwahusie, zile siku tunazokuwa katika dharura, Tusizitumie kwa kulala usingizi. Upo kwenye dharura, huwezi kuswali, huwezi kusoma Qur'ani, lakini unaweza ukakaa na ukafanya adhkar kwa na kiasi kikubwa unachokiweza. Utakuwa umeweza kupata fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuzisome na tuzijue ili tuweze kuzitafuta. Na jambo la mwisho ni kujifanyia tathmini, kwamba ulijipangia ratiba, ulijiwekea mambo gani ya kufanya, ulijiwekea mambo gani ya kuacha kuyafanya. Sasa unapaswa mwishoni ukae ujifanyie tathmini. Je, unakwenda vizuri? Leo imefika Ramadhani ya 10. Nilipanga kila siku nisome juzuu moja. Leo Ramadhani ya 10. Je, nipo juzuu ya 10? Kama sijafika juzuu ya 10, maanake siendi vizuri. Uweze kuongeza spidi yako, uweze kuongeza muda wa kusoma Qur'ani. Kama ulikuwa unasoma kwa dakika 10, uzidabo ziwe 20 ili uweze kufikia lile lengo ulilojipangia. Nimejipangia nitakuwa nafuturisha mtu mmoja kila siku. Je, nimekwenda kama nilivyojipangia? Kama kuna siku nimeteleza, basi niwaongeze wawe wawili ili nifikie lile lile lengo la kuwa nimefuturisha mtu mmoja kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimejipangia nisikose sunna. Je, kweli toka Ramadhani ianze mpaka leo hakuna sunna iliyonikosa? Nimejipangia nitoe sadaka, nimejipangia nifanye istighfar, nimejipangia nimdhukuru Allah kwa wingi. Je, ule wingi niliojiwekea ninakwenda nao sambamba? Kama kuna popote pale ambako utaona huendi sawa sawa, kwa kujitathmini utaweza kujirudisha katika mstari na hatimaye kufikia lilo lengo ambalo umelikusudia. Mama zangu, tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Tupo ndani ya mwezi wa Shaabani, mwezi wenye fadhila nyingi, mwezi ambao ndani yake kuna kusamehewa madhambi yetu, mwezi ambao hauwezi kuufananisha na mwezi mwingine wowote kutokana na utukufu wake na fadhila zinazopatikana ndani yake. Mwezi wa mavuno, mavuno ambayo hayapatikani kwenye miezi mingine, mwezi ambao ndani yake iliteremshwa Qur'ani, mwezi ambao ndani yake kuna usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri ambao ni bora kuliko miezi 1000. Mwezi ambao ndani yake milango yote ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa na mashaitani hutiwa minyororo. Mwezi ambao katika kila usiku wake Allah huwatoa watu kwenye moto wale walostahiki kutupwa motoni. Mwezi wa Qur'ani, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira. Tujitahidi mama zangu, tusikose fadhila hizi kama tutajaaliwa kufika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sote kwa pamoja tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ballighna Ramadhan, atufikishe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na atujalie kuufunga na atujalie kupata ujira wake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji wa An-Nur Online TV, matumaini yangu utakuwa umepata faida kubwa sana kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na mada nzuri kabisa, mwanamke na Ramadhani. Mtazamaji, natumai Bi Fatma ameelezea mambo mengi sana, kubwa zaidi ambayo mimi mwenyewe kwa upande wangu nilikuwa siyajui na leo hii nimejifunza. Lakini pia kuna sababu ambazo zinafanya watu wasio wacha Mungu. Ukti Fatma ameelezea kwa uzuri na kwa mapana yake. Lakini pia nini kifanyike ili watu basi wawe wacha Mungu? Bi Fatma pia ameelezea kwa undani zaidi. Lakini pointi yangu kubwa ambayo mtazamaji, haswa mwanamke ambaye unanitazama sasa hivi, nimeona swala la jikoni.
Ndugu zangu Waislamu, tumekuja duniani kwa ajili ya ibada. Mambo mengine yanakuwa kama ziada, kama Bi Fatma alivyoelezea, kama ziada, lakini pia tunatakiwa tujizidishe sana katika kufanya adhkari na mambo mengi katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huo ambao wa Ramadhani kuna mambo mengi. Kuna mambo ya usiku wa cheo, lakini pia kuna milango ya pepo kufunguliwa. Kuna mwezi huu wa Ramadhani unaokuja ni mwezi wa Qur'ani, lakini mwezi wa rahma na maghfira. Matumaini yangu utakuwa umejifunza kinamna moja ama nyingine kutokana na mada yetu hii ya siku ya leo. Na mpaka wakati mwingine nikutakie tu kuendelea kuitazama An-Nur Online TV. Nyuma ya kamera ni Magoso Suleiman Winde na mimi ni Nasra Pembe. Asante.